Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunakutana katika Kapu la Habari. Mimi Hilal Sefu Yami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Sadi Sulemani. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asisitiza umuhimu wa kulipa kodi, akiwataka TRA kukusanya kirafiki. Maafisa usafirishaji mkoani Mwanza waishukuru serikali kwa unafuu wa kodi. Katika habari za kimataifa, ripoti ya shirika la madaktari wasio na mipaka MSF yaonesha kuongezeka kwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkapu la habari linaanzia mkoani Simiyu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amesisitiza umuhimu wa ulipaji kodi kwa maendeleo ya nchi, akiwahimiza wafanyabiashara na wananchi kutambua kuwa kodi ndio msingi wa uendeshaji wa taifa.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo wilayani Bariadi mkoani Simiyu wakati akizindua jengo jipya la ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani humo. Rais Dr. Samia amewakumbusha wananchi bila ukusanyaji wa kodi taifa haliwezi kusimama kwa kuwa kodi ndiyo maendeleo.
Mwanadamu anayejivuna na anayejiamini ni yule mwenye chake. Ni yule mwenye chake. Unacho chako unajipangia matumizi unavyotaka. Ukitegemea mtu akupe, ukitegemea mtu akukopeshe, hujakaa vizuri, hali haijawa na kuja kukwambia mbele za watu, deni langu hujanilipa, pesa zangu nakudai. Ujana dume wako upo hapo, kesha kushusha, kesha kushusha hadhi, si ndio? Lakini ukiwa na chako unajua vya kujipangia. Ukitegemea msaada, wale wanaotoa msaada dunia yote sasa iko juu chini. Mavita, maugomvi, mavurugu, chumi zimeshuka, huko hawafanyi vizuri kama tunavyofanya sisi hapa.
Aidha, Rais Dr. Samia ameitaka TRA kukusanya kodi kirafiki badala ya kutumia mabavu, isipokuwa kwa wale wakwepa kodi sugu ambao hawalipi kodi bila kushinikizwa.
Tukusanye kirafiki, mwigeni bosi wenu huyu. Nilimwambia Yusuf na kupeleka TRA, mfanyabiashara asende kuwa adui yako, awe rafiki yako. Ameweza kulipa alipe, hajaweza na madeni mwite, kaa naye, zungumza naye kirafiki, muulize unaweza kuanza kulipa ngapi, halafu utanilipa ngapi. Ukimpangia hivyo atalipa, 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 serikali inapata hata kama kidogo kidogo. Lakini ile ya kwenda kumnyang'anya makompyuta, kumnyang'anya vitabu, sio kumfungia ofisi, kufunga akaunti, ile hai. Ila lazima niseme hapa, kuna masugu ambao lazima tufanye hivyo. Kuna wengine wana viburi, lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo inapobidi tutafanya hivyo, lakini kwa kawaida isiwe ndio mwenendo wetu.
Aidha, Rais Dr. Samia baada ya kuzindua kiwanda cha kuchambua pamba pamoja na kiwanda cha kutengeneza mabomba wilayani Bariadi, ikiwa ni sehemu ya ziara yake mkoani Simiyu, amesema katika hatua ya kuinua zao la pamba, ujenzi wa kiwanda cha kuchakata zao hilo unaendelea.
Tunajua kwamba Simiyu zao kubwa la kiuchumi ni pamba, ukiacha mengine, na nimshukuru mwekezaji hapa wa ndani amewaza kuongeza thamani angalau kwa hatua ya kwanza, lakini kwa hatua ya pili sasa tutanunua kwake Kuweka kwenye kiwanda ambacho tayari tunaanza kukijenga cha kutengeneza nyuzi za pamba. Tunataka kusitisha kuipeleka pamba yetu kama ilivyo kwenye marobota kwa wenzetu wakatengeneze nguo na watu wao wapate kazi. Tunataka pamba yetu tuitengeneze hapa hapa ili watu wetu wa Simiyu waweze kupata ajira ndani ya mkoa huu.
Tukielekea mkoani Mtwara, mpango wa taifa wa damu salama kanda ya kusini endelea kuhamasisha wananchi kuendelea kujitokeza kuchangia damu kwa hiari ili kusaidia watu wenye uhitaji wanaojitokeza mara kwa mara katika vituo vya kutolea huduma za matibabu ikiwa ni pamoja na zahanati, vituo vya afya na hospitali. Hii hapa ni taarifa yake Saadi Suleiman.
Kila ifikapo Juni 14 ya kila mwaka huadhimishwa siku ya mchangia damu duniani.
Kutokea maadhimisho haya yameanza tarehe 1 mpaka leo, tulikuwa tukifanya ukusanyaji wa damu pamoja na elimu.
Kupitia maadhimisho hayo, mpango wa taifa wa damu salama kanda ya kusini umefanikiwa kukusanya damu zaidi ya chupa 800 na kufanikiwa kuvuka lengo kwa asilimia 128 la kukusanya chupa za damu 679.
Niendelee kutoa hamasa kwa wananchi wote kwa sababu damu ni kitu ambacho endelevu kinahitajika mara kwa mara. Hauwezi kusema kwamba hii stock tulionao sasa inatosheleza. Inatosha kwa kipindi hiki tulichonacho, lakini tunahitaji kuendelea kuchangia damu mara kwa mara ili kuendelea kuiweka benki ya damu iwe na damu ya kutosheleza kipindi chote. Lakini kwa kipindi cha sasa tunachoongea, ipo damu ya kutosheleza na tunawashukuru sana wananchi na tunaendelea kuwaomba waendelee kujitokeza, kuendelea kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe. Tunazishukuru taasisi, tunashukuru mashule ambao pia wanashiriki. Pia kipindi hiki tumefanya na jeshi la akiba, tunawashukuru sana pia na wenyewe wametuwezesha kufikia malengo haya.
Mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho hayo ni mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara aliyewakilishwa na muuguzi mkuu wa mkoa huo RNO Alhaj Ahmedi Chibwana, ambaye amekemea vitendo vya uuzaji wa damu.
Kashfa ya kuuza damu ni mbaya, kwa sababu hiyo imetolewa bure, hatuna sababu ya kufanya hivyo. Lakini iwapo mtu ikitokea ametozwa, tumesikia, tafadhali taarifa hizi tuwasiliane, zisikae kama siri fulani, zitukute hata katika ngazi ya mkoa, tujue nini tunaweza tukafanya na tunaweza tukajisafisha kwa kufanya hivyo. Wale wachache wanaotuharibia damu iwe bure. Tumeweka mabango, mahospitali mengi wameweka, lakini naona kama vile haiheshimiki yale mabango. Tafuta basi mikakati mingine. Kama kuna mikakati mingine ya kuhakikisha ujumbe huu unafika kwa watumishi wetu kwamba damu isiuzwe, tufanye hivyo.
Aidha, kupitia maadhimisho hayo, mpango wa taifa wa damu salama kanda ya kusini imewatambua na kutoa shukrani kwa wananchi ambao wamekuwa ni wachangiaji wa damu kwa hiari wa kudumu.
Ni mchangiaji damu wa kudumu wa mara kwa mara. Hivi nimechanga mara 78. Mahitaji ya damu ni makubwa tofauti na uhalisia ulivyo. Tunatambua kwamba serikali imewekeza miundombinu ya hospitali za kisasa, za kanda, za rufaa, za mpaka dispensaries za kutosha. Miundombinu imekamilika, madaktari wapo, lakini swala la damu hakuna inapoweza kununuliwa. Kwa hiyo lazima ipatikane damu kwa binadamu wengine. Kwa hiyo ndio maana tunalo jukumu la kuendelea kuhamasisha watu wote kuchangia damu kwa hiari, lakini kwa kujirudia kwa mara kwa mara. Nataka tuanze na mimi, tuanze na familia, taasisi na sehemu nyingine zote.
Maafisa usafirishaji mkoani Mwanza ikiwemo madereva bodaboda, bajaji na guta wameishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwa kuwapunguzia mzigo wa kodi kwa makundi ya wafanyabiashara ndogo ndogo kupitia mpango wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Shukrani za maafisa usafirishaji hao zimetolewa mbele ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ofisini kwake walipoitikia wito wa mkuu wa mkoa. Serikali imependekeza kuweka utaratibu mpya ukadiriaji wa kodi ya mapato kwa wamiliki wa vyombo vya miguu miwili pikipiki, miguu mitatu bajaji na magari madogo ya kubeba mizigo guta yasiyozidi kilo 500.
Kwa ishu ya TRA nafikiri sasa tunaomba wanachama wetu ambao mnatusikiliza, tuko hapa kwa mkuu wa mkoa, tunaomba tujipange kukata mapato. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumegoma kukata.
Kwa hiyo tumeongea na LATRA kwamba hatutalipa kwa sababu ni bei kubwa. Kuna vitu viko vingi. Tuna stendi 5, sisi tulikuwa tunalipa 1000 moja ukiingia kila stendi. 5,000, bado parking, bado mapato, bado LATRA. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli serikali imefanya kitu kikubwa na imetukumbuka sisi kama raia, kama wanachama, kwa kweli tunawashukuru sana.
Tunaomba wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watupitishie tu hiyo bajeti iweze kupita ili kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 ili tuanze kufanya kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa Saidi Mtanda ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wabunge wa mkoani hapa wajibu wao ili kuhakikisha changamoto zilizopo kwa kundi hilo la maafisa usafirishaji zinatatuliwa.
Niwaombe wabunge wa mkoa wa Mwanza wote kuhakikisha katika bajeti hii maneno na mawazo yenu wanayafikisha bungeni kuunga mkono yale mapendekezo ya waziri wa fedha katika swala linalohusu vijana wa bajaji, guta na bodaboda. Lakini pia swala la kupunguzwa kwa ile faini ya LATRA pia ni waombe wabunge wa mkoa wa Mwanza na lenyewe walisemee kwa ukubwa kabisa pale bungeni ili mambo ya kundi hili yawe mazuri zaidi.
Aidha, Mtanda amewahimiza maafisa usafirishaji hao kuwa kinara wa kutunza na kudumisha amani na utulivu uliopo mkoani hapa ili kuruhusu wananchi kuendelea na shughuli zao za kila siku.
Amani ikitoweka, miongoni mwa waathirika wakubwa ni pamoja na kundi lenu nyinyi. Sasa watu wengine tunapoyasema haya wanasema msitutishe, amani hii ipo kwa sababu Mungu kaamua. Kwani hizo nchi nyingine Mungu hayupo? Kwani hizo nchi nyingine zimemkosea Mungu? Hapana. Misingi ya amani ilijengwa na enzi ya serikali ya baba wa taifa. Lakini viongozi waliokuja, miongoni mwa kazi waliopewa ni kusimamia amani. Miongoni mwa kazi waliopewa ni kusimamia katiba. Miongoni mwa kazi waliopewa ni kusimamia haki za Watanzania, kila mtu apate haki yake. Lakini kwenye haki lazima tutimize na nini? Wajibu.
Kwingineko, wananchi na wakazi wa mtaa wa Kwanga A na B manispaa ya Musoma mkoani Mara wameshukuru serikali kwa kuwajengea daraja linalounganisha mitaa hiyo na wilaya jirani ya Butiama pamoja na kurahisisha ufuataji wa huduma za kijamii kutoka pande moja kwenda nyingine. Zuberi Mgaya ana taarifa kamili.
Kiunganishi cha Musoma mjini na Butiama, wilaya ya Butiama. Kwa hiyo ni kiunganishi sana, ni barabara mama. Kiwastani inapitisha madini ujenzi kwa wingi.
Ujenzi wa daraja hilo ni kiunganishi muhimu kwa wakazi zaidi ya 4,000 wanaoishi pembezoni mwa manispaa ya Musoma na wilaya jirani Butiama.
Kwa na changamoto kubwa sana, mvua zilipokuwa zinazidi kwa wanafunzi ilikuwa ni changamoto kuvuka huu mto, mpaka ilikuwa inabidi mvua zile zinapokuwa zimenyesha, itakapokata ile mvua ndio watoto waende shule. Lakini kwa saizi kulingana na utaratibu ambao tulioupata na msaada mkubwa kupitia serikali ya Mama Samia, watoto wetu watakuwa na unafuu wa kupita na kuendelea na masomo yao kupitia muda sahihi ambao tayari unaohitajika watoto kufika shule.
Yaani mimi nashukuru sana serikali, maana tulikuwa tumeshateseka sana. Hapa nyuma watu tulikuwa tukipita tunadondoka kwenye maji, lakini uwepo wa daraja hili mimi naishukuru sana serikali. Kiukweli imetutendea haki.
Kabla ya ujenzi wa daraja ulioenda sambamba na ukarabati wa barabara, wananchi wa mitaa ya Kwangwa A na B wanaeleza adha walizopitia wakati wa utafutaji huduma za msingi, ambazo changamoto hizo kwa sasa zimebaki kuwa historia.
Sambamba na hiyo anajenga mitaro mita 1000 kwa maana ya mita 500 Mshikamano na mita 500 Kwangwa Nyabisare. Mifereji imekamilika mita 1000 na barabara ameichonga kwa 100% na kufanya fill. Hii daraja ni alichoweka kwa sasa ni fill, angalau iendelee kupitika, lakini bado anaendelea kuweka moram na kushindilia. Lakini kuna kazi ya river training kama unavyoona kushoto na kulia kwenye mto hakujasafishwa. Kutoka kusafisha kushoto na kulia kwa ajili ya maji yapite kama kawaida, ili asiendelee kuharibu barabara yetu. Lakini pia hii daraja kwa mwaka huu wa 25 26 pia itakuwa na kazi ya kufanya protection kwa maana ya kujenga.
Ujenzi huo unahusisha ujenzi wa barabara za Nyabisare Kwangwa yenye urefu wa kilomita 6.3 na barabara ya shule ya msingi Nyabisaware yenye urefu wa kilomita 4.3, kama anavyoeleza meneja wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA wa wilaya ya Musoma.
Kufungua kwa barabara hii, lakini na uwepo wa daraja hili ni la kimkakati ambalo limeenda kuwa mwarobaini mkubwa kwa wananchi wa Kwangwa na maeneo ya jirani. Mimi nitoe rai na nitoe wito kwa upande wa wenzetu wa TARURA wahakikishe kwamba daraja hili linakamilika kwa wakati kwa kuzingatia ubora na misingi ile ya kiujenzi hasa, lakini na hii barabara iendelee kuwa bora, inapitika wakati wote, isiwe barabara ambayo inaathirika tu na kamvua mvua kidogo.
Mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amesema mbali na ujenzi wa daraja na barabara hiyo kuunganisha wilaya hiyo na wilaya jirani Butiama, lakini ni muhimu kwa shughuli za kibiashara na kiuchumi.
Na halmashauri ya wilaya ya Sikonge mkoani Tabora imepata hati inayoridhisha baada ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuridhishwa na taarifa za fedha zilizoandaliwa kwa kuzingatia viwango vya uhasibu vya kimataifa ya uandaaji wa taarifa za fedha IPSAS. Saidi Kapalila anatuarifu zaidi.
Akizungumza wilayani Sikonge katika kikao maalum cha kamati ya fedha, uongozi na mipango kupitia utekelezaji wa hoja za ukaguzi wa hesabu za mwaka 2023-2024, mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Tabora Hamza Zonga amesema hati hiyo imetolewa na CAG kwa kuwa hakuna jambo lolote kubwa lililobainika na mkaguzi kumfanya atoe hati yenye shaka.
Ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2023 inaonyesha kuwa jumla ya mapendekezo 46 yalitolewa kwa ajili ya ufuatiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya yanajumuisha mapendekezo ya hoja 29 zilizoibuliwa katika ukaguzi wa mwaka wa fedha 2023 na 24 na hoja 17 za miaka ya nyuma. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi inaonyesha kwamba kati ya mapendekezo 46 yaliyoibuliwa, mapendekezo 11 sawa na asilimia 24 yametekelezwa, mapendekezo 35 sawa na asilimia 76 yapo katika utekelezaji.
Katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya, mbali na kupongeza halmashauri ya wilaya ya Sikonge kwa kupata hati inayoridhisha, amewataka wakuu wa idara na vitengo kutoa ushirikiano kwa mtunza hazina na mkaguzi wa ndani.
Hayo maelekezo tumeshatoa na tunategemea ndani ya muda mfupi halmashauri itenge siku ambayo itakuwepo na watafanya kikao pamoja na mkaguzi wetu kwa ajili ya kupata maelekezo ya kukamilisha zile hoja ambazo zimebaki. Kwa hilo ndilo kubwa ambalo tunaomba mkurugenzi atoe kipaumbele kwa kuwa na siku maalum ndani ya muda mfupi kabisa ili zile hoja ambazo zimebaki ziweze kupatiwa majibu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Paulo Chacha amesema watumishi wanapaswa kufanya kazi kwa nidhamu na ushirikiano ili kumaliza hoja zinazosalia ambazo zinaweza kufungwa kama zitajibiwa kwa usahihi.
Na kila mmoja ashughulikie hoja ya idara yake. Msimsukumie mtu mmoja akaenda kujibu hoja ambazo hata hajui zimetokana na nini. Umesikia DT? Kila mmoja ashughulikie hoja ya idara yake. Tumeelewana wakuu wa idara? Yaani, sikilizeni ndugu zangu, ukipewa kazi ya utumishi wa serikali ujue unatakiwa kumhudumia kila mtu kwa moyo, kwa uzalendo, kwa unyenyekevu mkubwa.
Tumebaki na hoja 40. Hoja mpya ni 24. Mwaka 2025 tunakwenda kumaliza kwa kutekeleza makisio yetu tuliokuwa tumejikisia ya bilioni 4 na milioni 501 tukiwa asilimia 98 au 102, maana tuna lugha mbili. Kuna wakati zinakuwa 102, kuna wakati zinakuwa 98. Lakini vyovyote vile kwamba tumepiga hatua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepiga hatua.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Na kwa taarifa yake Saidi Kapalila kutoka mkoani Tabora ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya Uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limetangaza kuwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia vimeongezeka mno katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika ripoti iliyochapishwa wiki hii, shirika hilo limeonyesha wasiwasi wake kuhusu hali ambayo imezorota kwa kasi katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita na kutishwa na ongezeko kubwa la unyanyasaji wa kingono lililorekodiwa hasa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini tangu mwanzoni mwa mwaka. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limetoa tahadhari kuhusu unyanyasaji wa kingono nchini DRC, hasa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini ambayo inakabiliwa na mizozo mkali kati ya kundi la AFC au M23 linalosemekana kuunga mkono na nchi jirani ya Rwanda na jeshi la Kongo na washirika wake. MSF pia imesema kwamba imeona hali inavyozidi kuzorota katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, ikionyesha hasa kesi 40,000 ilizoshughulikia mwaka 2024 huko Kivu Kaskazini pekee, idadi ambayo haijawahi kushuhudiwa. Kwa mwaka 2025, MSF inadai kuwa tayari imerekodi waathiriwa 7,400 huko Goma, 2,400 huko Sake na 700 huko Kivu Kusini. Idadi kubwa ya unyanyasaji huu wa kijinsia hufanywa na watu wenye silaha na huathiri zaidi wanawake, lakini pia kwa watoto. Karibu asilimia 13 ya waathiriwa ni watoto wadogo. Kwingineko, kundi la viongozi wa mataifa saba tajiri kiviwanda G7 wamewasili tangu siku ya Jumapili nchini Canada kwa ajili ya mkutano wa kilele na kuona ikiwa watatoka na msimamo wa pamoja kuhusu mzozo unaendelea kati ya Israel na Iran. Mkutano huu wa siku tatu katika mji wa mlima wa Kananaskis unaashiria kurudi kwa Rais Donald Trump katika mikutano ya kimataifa, ambaye katika muhula wake wa pili amekuwa na ujasiri zaidi wa kuvunja kanuni za jadi. Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney amekuwa akiandaa ajenda inayolenga kupunguza tofauti ndani ya kundi hilo la mataifa tajiri kiviwanda ya Uingereza, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia na Japan na Marekani. Viongozi hao wa G7 wanaweza kushuhudia mgawanyiko kuhusu mgogoro wa sasa kati ya Israel na Iran. Wakati huo huo, jumla ya Waisraeli 23 wameuawa tangu siku ya Ijumaa kufuatia mashambulizi ya Iran na Israel. Mashambulizi ya Iran ni ya kulipiza kisasi baada ya hapo Ijumaa Israel kuanza kuyashambulia maeneo kadhaa nchini Iran, vikiwemo vinu vya nyuklia, miundombinu ya nishati, maji na hata makazi ya raia, ambapo zaidi ya watu 220 wameuawa wakiwemo wanawake na watoto, maafisa wakuu wa kijeshi pamoja na wanasayansi kadhaa. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Utawala wa Rais Donald Trump unazingatia kupanua vikwazo vyake vya kusafiri kwa kuwapiga marufuku raia wa nchi 36 zaidi kuingia nchini Marekani. Mapema mwezi huu, Rais Trump alitia saini tangazo lililopiga marufuku kuingia kwa raia kutoka nchi 12, akisema anailinda Marekani. Katika nyaraka ya ndani iliyotiwa saini na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, wizara hiyo imetaja sababu kadhaa ikiwemo kukosekana kwa ushirikiano kwa baadhi ya serikali katika kutoa hati za utambulisho zenye kuaminika, kuwaondoa raia wake kutoka Marekani ambao wameamuriwa kuondoka na raia wa nchi hizo kushiriki katika vitendo vya kigaidi nchini Marekani. Tanzania, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni miongoni mwa nchi 36 zinazoweza kukabiliwa na marufuku kamili au kwa kiasi. Saad Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla tujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asisitiza umuhimu wa kulipa kodi, akiwataka TRA kukusanya kirafiki. Maafisa usafirishaji mkoani Mwanza waishukuru serikali kwa unafuu wa kodi.
Katika habari za kimataifa, ripoti ya shirika la madaktari wasio na mipaka MSF yaonesha kuongezeka kwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha Kapu la Habari. Inshallah pale majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi ni Hilal Sefu Riami niliokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Saadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.